Kwema.
Ah, kwema tu.
Bana, unaonekana unalalamika sana. Vipi, tatizo nini?
Ah, sawa, mechi tunakuja tunaona hapa, lakini inakuwa kama upande mmoja, marefa anakuja kuchezesha kama vile na maelekezo tayari. Acha tu mpira ucheze uwanjani, kila mtu aishinde kwa uwezo wake. Na hivi wanaenda kimataifa. Sawa, haina shida, walipita kule kwa kubahatisha. Nakwambia hivi, Tutahama mpaka tuhakikishe Simba anatoka.
Awe kabahatishe. Na mama wapi?
Tutahama sasa hivi tumeshahamia Zimbabwe, tuko Platinum. Tutahama mpaka tuhakikishe Simba anatoka.
Lakini unalalamika sio penalty, lakini wameshika kwenye box.
Tena.
Pambana ili tukubebeni.
Yeah.
Labda sisi tuko uwanjani, labda kwenye picha za marudio zinaweza zikaonyesha, lakini kwa sisi ambao tuko uwanjani tunaona kabisa mpira walikuwa wanaokoa vizuri tu, lakini refa kaita haraka sana ile pale, hata hajajiuliza mara mbili.
Kumbe una uhakika tunachokiongea.
Madela FC.
Okay, goli la Mugalu, goli la pili dakika 90, unazungumzia vipi? Ilikuwa offside au ilikuwa onside?
Sasa ndo hayo sasa tunasema kwamba refa kwa kuwa alishatenda kosa mara ya kwanza, anaona sasa ili kurahisisha mambo, kuonekana kwamba hajafanya kitu chochote, ndo anaamua sasa bana kuweka nini
Kwa ile ni goli.
Kibu kimoja.
offside. Lakini kitu kama hicho yote sio magoli.
Yote?
Simba hawana uwezo wa kushinda. Simba anaweza kushinda kwa KMC kweli?
Magoli gani?
Toka lini Simba kamfunga KMC hapa?
KMC ashai kunifu.
Okay, mwanangu vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh.
Umemsikia shabiki wa Yanga?
Nimemsikia Bablai.
Ato Yanga wewe utopolo.
Mmeshinda ushindi wa goli 1-0, lakini sasa hivi tumeona performance ya Simba iko chini sana.
Yes.
Mechi ya pili wanapata ushindi mwembamba. Na kama nakumbuka nyuma mliwacheka wenzenu, vipi? Upepo umekata au?
Ninachokisema hivi, refa wetu ni nani, kocha wetu ni mjanja sana. Ameweka namna fulani kwa sababu sisi hatuhangaiki na mechi za hapa nyumbani sasa hivi.
Kwa amtaki kombe.
Sisi ni vidume na ubingwa ni wa kwetu. Sisi ujue ukiona Yanga ametangulia kwenda mbele, ujue Simba bado hajacheza. Sisi leo hii mechi hatukuwa na hamu nayo sana. Kocha hamu yetu ni mechi ya tarehe 22. Kwa hiyo tunachokisubiri ni tarehe 22. Umeona? Kwa hiyo leo wachezaji walikuwa wanacheza kwa tahadhari sana ili waangalie kwamba mechi ya club bingwa. Kwa hiyo kushinda, afu lile ni goli la wazi kabisa. Angalia goli la mwisho lile pale refa ametunyima. Sijui ana maana gani. Afu Utopolo anatokea tu anasema kwamba eti ile goli sio goli.
Madela FC sio utopolo Madela FC.
Madela FC. Simuona hiyo kitu?
Nini?
Madela FC. Madela FC
Madela FC.
Ndio jina lao sasa hivi.
ndio vijola, wazee wa vijola.
Jina lao jipya.
Umeona? Mama yangu moja mimi nakwambiaje? Subiri tumalize club bingwa na Plateau wale, alafu turudi hapa tuwaoneshe kazi.
Tunacheza 7-7 sasa hivi.
Sisi ndio wanaume. Sisi tunachezea tu hapa sasa hivi kwa sababu gani?
Wanatoa.
Lakini wanasema kwamba mmeanza kujua nyendo zao za kupata goli moja moja, ni kweli?
Hapana, hapana.
Tunavuta pumzi za kimataifa.
Sisi unajua sisi ni wa hivi.
Tunavuta pumzi za kimataifa.
Umeona?
Goli moja.
Sisi ni wa kupaa tu.
Tunavuta kimataifa.
Umeona?
Goli moja.
Sisi ni wa kupaa.
Timu ya bilioni 20 si bilioni ngapi?
Sisi umesikia?
Vikosi vitatu.
Sisi sio wa nchi hii, yani kwamba sisi ni wa kimataifa.
Yeah.
Sisi ni wa kimataifa baba.